Karibu. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.3 kote nchini wameanza tathmini ya gredi ya sita maarufu KPSEA. Mtihani huo utafanyika kwa siku 3 na kukamilika siku ya Jumatano wiki hii. Tayari wanafunzi wanaelekea kukamilisha mtihani wa kwanza ambao ni wa hisabati na kisha kuzamia mtihani wa lugha ya Kiingereza. Viongozi wakuu serikalini walioongozwa na Waziri wa Elimu Julius Migos wamezuru baadhi ya vituo katika vinavyofanyiwa mtihani huo kutathmini hali ilivyo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu hali ilivyokuwa kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi. Crispin.
Naam, Nimrod, hapa katika kaunti ya Kisii tupo maeneo ya Bomachoge Chache kaunti hii, na hapo asubuhi mwendo wa saa 12 alfajiri tulikuwa katika makao makuu ya kaunti ya Kisii ambapo shughuli ya ufunguzi wa makaratasi ya wanafunzi ambao ama watahiniwa ambao wanaanza mtihani wao, wanaendelea na mtihani wao wa KPSEA ulikuwa ukifanyika katika makao makuu ya kaunti ya Kisii ikiongozwa na naibu kamishna wa Kitutu Central. Tulikuwa kule ambapo shughuli hiyo ilikuwa imeanza vizuri mpaka makaratasi yote yakafika katika shule ambazo zinapaswa kufanya mtihani huo. Katika kaunti hii ya Kisii takriban wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani ama wanaendelea kufanya mtihani huo wa KPSEA wote wakiwa ni 39,474, na miongoni mwao wasichana katika miongoni mwa wale ambao wanafanya mtihani huo ni 19,189 na vilevile wavulana wakiwa 20,285. Hiyo hesabu za haraka inasema kwamba ni asilimia 51 kwa wavulana dhidi ya asilimia ama dhidi ya asilimia 49 kwa wasichana. Na vilevile tulikuwa tumezungumza na washikadau mbalimbali ambao walikuwa wakiendelea na shughuli hiyo nzima, wakisema kwamba kila kitu ki tayari, ikiwemo maafisa wa usalama ambao watakuwa wakiongoza shughuli hii nzima. Itakumbuka kwamba katika kaunti ya Kisii ina vituo, jumla ya vituo 968 kote Kisii ambapo mtihani hiyo wa KPSEA utakuwa ukifanyika. Hebu acha tusikie washikadau ambao tulikuwa tumezungumza nao mwendo wa asubuhi, wanazungumziaje kuhusiana na mtihani huu ambao umeanza kote nchini na itakuwa ikiendelea kwa takriban siku 3.
We are prepared to conduct this exam. So we are prepared in terms of giving exams without any hiccups.
We have properly deployed security. Transport facilities are properly deployed, and we expect that we are going to have a smooth run of the examination today.
For the KPSEA preparations, I think we are ready. The kids are prepared well enough. We started preparing them from the first term up to now. They have been well prepared by their teachers, and I think up to now, they are now ready to take their exams.
This is not hii sio ile ya kusema eti hii ndio only exam wanafanya ndio wapate grade. Grade yao walianzia kuhesabiwa kutoka grade 3, grade 4 tena walifanya ingine, grade 4 wakafanya ingine, grade 5. Sasa hii ni kama only 40% ndio itaongezwa kwa yale yote, yale marks yote walikuwa wanakusanya kutoka grade 3. Kwa hivyo hakuna ile pressure sana ya kusema that this is it, lazima wafanye hii ndio wapate 100%.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii, na kwa sasa tunazidi kuzunguka katika shule mbalimbali kama jambo moja tu kufuatilia jinsi ambavyo hali ilivyo katika shule kadhaa kaunti hii, na vilevile hapo baadaye tutakuwa tukiungana nanyi tena kuwajulisha jinsi mtihani inavyoendelea, mtihani huo wa KPSEA na vilevile maeneo mbali kote nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia kwa sasa Nimrod.